Kisha mambo ya fitness na wanafanya mazoezi ya beach zaidi na tumemaliza. Kwa hiyo ni matarajio yetu tunaanza safari siku ya Ijumaa asubuhi, tunakwenda Mtwara. Tukifika Mtwara tutapata usafiri wa ndege, tunakwenda Arusha, wilaya moja inaitwa Karatu. Kule ndo tunaenda kwa ajili ya kupata ile utulivu wa kambi na mwalimu kuweza kuweka tekniki na tactics kwa usahihi kwa wachezaji wake. Na tumeona kwamba ni sehemu salama kwa sababu hakuna mwingiliano wa watu, hakuna mwingiliano wa mambo ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri kule almost tutakaa kama siku 17 au 18. Kisha baada ya hapo tutarudi tukiwa tunapita kucheza trial mechi ili kuangalia kile ambacho mwalimu amekiwekeza kwenye timu yake kwa ajili ya msimu unaoanza huu, msimu unaoanza mwezi ujao, kwamba nini ambacho atakwenda kukiona, kukipata. Sisi Lindi tutafika na hatutakuwa na muda mrefu, ligi itakuwa imeanza. Kwa mechi nyingi za trial tutazicheza nje ya Lindi. Kwa mfano tuko kwenye maandalizi huko huko tunakokwenda tayari kuna mtu anaandaa hizi mechi. Huenda tukapata labda international game mbili na ndugu zetu wa Kenya pale, kuna timu zimeomba kucheza na sisi. Kwa hiyo tukicheza hizo mechi then tunaweza kurudi kuja kucheza Dodoma. Tunaweza kucheza Arusha, pale pana timu zipo, ipo timu ya daraja la pili pale tunaweza tukacheza nayo. Na timu yoyote tunaweza kuja Tanga tukacheza. Kwa hiyo sisi ina maana akishamaliza mwalimu zile wiki zake, siku zake 17 au 18, ninaamini kutoka pale sasa sisi tuna uwezo wa kumfuata mtu yoyote na kwenda kucheza naye. Jambo moja, Namungo hii ya msimu huu ni tofauti kabisa na msimu uliopita. Tofauti kabisa. Management, wachezaji wamekuja na morali, wale waliokuwepo, waliobaki wameonyesha support kubwa sana ya nini wanachohitaji, na hawa wageni tuliowasajili na wao wamekuja na kutaka kuonyesha. Kwa hiyo ni timu ambayo yani ni timu ambayo imechangamka vizuri zaidi. Ni timu ambayo ina muunganiko mzuri, ni timu ambayo inaonyesha ushirikiano mzuri, na ushirikiano mzuri wa kwenye timu ni kwenye mazoezi. Kwa hiyo wamempokea mwalimu vizuri, wanampa ushirikiano mwalimu mzuri, na hata wao wenyewe sasa hivi unaona hata upendo umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kama manager ninasema kwanza ni faraja kuanza na hilo, na ninaamini Namungo walishacheza finali ya FA. Namungo walishacheza kombe la shirikisho hilo kafu wamecheza Namungo. Kwa hiyo safari hii mkakati wetu ni kuhakikisha katika makombe matatu ambayo yanatambulika na TFF, sisi mawili au mojawapo tuchukue. Tuna mashindano ya kombe la FA, Namungo alishacheza fainali na Simba. Kombe hilo sisi tunalihitaji. Tukipata nafasi ya kwenda Mapinduzi, tunalihitaji ile kombe. Wana Ruangwa, wana Lindi wanahitaji kuona Namungo inakuja na kitu. Na katika hao wakubwa au mnawaita wakubwa ambao wako juu, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, sisi tunataka tumtoe mmoja. Tunataka tumtoe mmoja pale. Yaani tufanye tufanyavyo, tumejiandaa na wachezaji wako vizuri, wako sawa sawa, mwalimu mental cycle zetu ziko kwamba nafasi hizi tatu zile, ya kwanza, ya pili na ya tatu, si tuchukue mmoja wapo. Yaani hapa kuna mmoja tu tutamtoa. Kuna okay, nataka kufika mahali fulani. Nafikaje? Sasa kama unaweza kuwezeshwa, mwalimu alileta programu yake, alileta aina ya wachezaji wanaohitaji. Kama uongozi umefanya jitihada kuhakikisha mwalimu anapata kile alichokihitaji. Na mmoja wa watu waliohitaji ni Molinga. Kwa hiyo Molinga amefanikisha kutoka, unamtoa mtu, hebu fikiria watu wasimuone Molinga ni ule alio.
Aliyopita kipindi fulani kwenye timu fulani hapa, si ndio? Lakini Molinga huyu anatoka kwenye timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi ya Zambia. Anatoka kwenye klabu bingwa, amekuja Namungo. Hebu fikiria Namungo ana kitu gani? Kwa kuna kitu amedhamiria. Kuna kitu ameona kwamba Molinga akija kushirikiana na hawa waliopo kuna kitu kitafanyika. Na ndio maana nikakwambia na narudia tena, katika hawa watatu nyinyi mnaoaminisha sijui fulani fulani na fulani, sisi kuna mmoja hapa lazima tumtoe.
Kabisa kabisa.
Tutamtoa tena, hakuna shaka. Na ninakueleza kwa sababu ninayo experience ya ligi ya Tanzania. Nimeicheza, nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 20, 23, 20 na ngapi. Kwa najua Namungo safari, na ndio maana unaona tuongei. Hatuongei sasa hivi Namungo. Ukitaka kitu cha Namungo, nenda kwenye blog ya Namungo utakuta kiko pale. Ukikikuta kitu pale ujue tayari hiyo ni Namungo imesema. Lakini sisi hatuna watu huko nje nje waongea, sisi hatuongei, si kazi yetu ni kutenda.